Sasa okay, tupo. Habari za leo, mimi naitwa Dekanto Bass, ni mpiga bass, nilikuwa mpiga bass ya Kudo Impact. Ukisikia manyimbo zote ya Kudo Impact, mimi ndio nimerekodi zote mwanzo mwisho ya Kudo Impact, na mengine pia ya mabendi ya nje nimepiga ambayo imeshika pia Tanzania hapa Bongo. Sasa leo nimekuja kufundisha hatua au masomo ya pili kujifunza kupiga gita. Ukiangalia kwenye channel yangu ya YouTube, masomo ya kwanza tayari hii nimefundisha, sasa hii nimekuja kufundisha saa hizi ni ya pili. Masomo ya pili, tusiongee sana, tufanye tu mambo itakuwa bien. Ndio tunaanza hivi. Kwanza taanza hivi sababu masomo ya kwanza tulimalizia hapa, hii ilikuwa masomo ya kwanza. Najua kabisa kila mtu alifuata masomo yangu ya kwanza, vidole tayari imeshapata, imeshafanya push up, yani safi. Sasa naenda sasa hatua ya pili. Hatua ya pili na tutaanza hivi. Kwa mifano, niko hapa kwenye C. Najua nitakuja kufundisha key, lakini kwa mifano, kwa ajili ya mtu ambayo hajui key, hajui kupiga, kwa mifano. Lakini nakuja kufundisha key kabisa, kodi nakuja kufundisha baadaye, lakini kwa saizi ya mtu ambao hajui, ndio naanza hivi. Naanza tena, angalia vidole yangu, kila kidole ina sehemu yake. Huwezi kupiga kidole ya hapa, sehemu ya hapa, unakuja kupiga hapa, haiwezekani. Wewe angalia kidole sinaenda, naenda kwa taratibu. Narudia tena taratibu, tena. Nadhani umepata vizuri. Narudia tena taratibu. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Taratibu, kwa sababu hapa najua exercise hapa tumeshafanya kwenye nini, kwenye masomo ya kwanza. Somo ya kwanza tumeshafanya hivi, ndio maana piga kwa hivi. Na mkono kulia tumeshafanya masomo hii.
Unaweza kupiga pia hivi. Tumeshafanya masomo hii na somo la kwanza. Jinsi nimeshuka, jinsi pia nitapanda. Speed. Huwezi kupiga, huwezi kujua gita bila speed. Yaani itabidi uwe na speed kwa sababu kupiga vyombo yote bila speed huwezi, kwa sababu unaweza kukuta una copy nyimbo fulani hivi wanapiga speed, intro speed. Sasa wewe speed ujue, huwezi kukopi nyimbo. Yaani unaanza taratibu taratibu, baada ya taratibu unarudi sasa, unakuja kujaribu sasa speed kidogo, unapandisha unapandisha unapandisha. Baada ya hapa na somo hii naweza kuongeza tena kitu moja ambayo ukisikia melody yake nadhani unao kwenye kichwa yako. Nenda tena na mwendo wa hapa ya notes ambayo nimepitia. Naanza hivi taratibu, naanza, narudia, unaweza kukanyaga hapa au sababu natumiaga zote mbili kwa sababu mimi mtu wa 7 7 huwezi kufanya hivi, 7 lazima hivi. Mimi natumiaga 7, yani nakanyaga hii nakanyaga na hii. Hii inasaidia kiki. Sikia mzito hii nzito kabisa, ndiko nditi kiti hapa. Unajua kabisa ukifuata tu jinsi mimi nafundisha utapiga kama mimi, kama bado hujajua gita. Na kama pia unapiga gita ambao hii ni exercise inafanya hii inasaidia wewe pia kuongeza speed. Kwa sababu masomo yangu ya kwanza hii ambayo nimefundisha somo ya kwanza, hata mimi mwenyewe nikitaka kushika gita lazima nipige hivi. Yaani nafanya exercise ya vidole, nafanya exercise ya hapa kushoto kulia kwa ajili ya kufungua vidole. Yaani hata mimi mwenyewe kila siku nikitaka kushika gita lazima nianze hapa. Sasa miaka mingapi, lakini kila siku nikitaka kushika gita lazima nianze hivi. Inamaanisha tangu unapigaga gita unakosa kidogo spidi. Hii inaweza kusaidia pia na wewe. Nadhani masomo ya somo la pili nadhani ndio tunaweza kumalizia hapa. Kukumbusha tu, tunaanza hapa, tulianza hapa spidi yake.
Nadhani kwa leo tumemalizia hapa. Ibaki tena nitengeneze tena somo la tatu, kwa sababu inaende nayo mpaka 10, 12, mpaka 20. Mtu akifuatilia hii masomo hii, kama anataka kujua gita atajua gita. Nadhani tumemalizia hapa.
Nashukuru sana kwa wote tuliokuwa nao kipindi hiki chote, na kama umeipenda video basi naomba like video hii, na pia kama ni mgeni kwenye channel hii basi uweze kusubscribe ili tutakapoweka video nyingine uweze kuzipata kwa haraka. Lakini pia kama una swali namna ya kufanya kitu chochote kupitia simu yako, basi unaweza ukaweka kwenye comment, halafu tutaangalia namna ambavyo tunalirahisisha hilo. Asanteni na baadaye.